Mtazamaji wa Ayo TV, huyu anaitwa B Dozen, B Twanga la Twiz, B12, B12. Amekuja na Range Rover. Leo ndo kama tulivyosikia atasikika kupitia XXL Clouds FM na ndo siku yake ya kwanza kuripoti kazini na kwenda hewani toka alipotangaza kwamba anarejea. Ewa, ishi na sisi tuna mengi kwa ajili ya kuokota kutoka kwake. Yes. Mwijaku naye yuko hapa.
Good to go. Good to go. My brother from another mother. This is Tangala Tize B Dozen. My brother from another mother.
Unyama unyama.
My brother from another mother. My brother from another mother.
Kama unamuona Mwijaku na amekuwa mtu wa kwanza kumpokea. Bana, mzee wangu kama kawa.
Yo, kama kawa.
Hongera sana.
Asante sana.
Karibu tena nyumbani.
Thank you very much.
How do you feel to be back home?
It's all good to be back. Najisikia vizuri kurudi nyumbani. Yeah.
Unalipi hasa kwa watu wako ambao walikumiss kukusikia redioni kwa kipindi ambacho hukuwepo?
Nafikiri wanajua shughuli yangu ambavyo inakuwa. So cha muhimu siwezi kuwaangusha.
The king of afternoon show. The king.
Kwa hiyo tukutane kuanzia saa 7 hadi saa 10 Monday to Friday right here on Clouds FM.
Okay, ulimiss nini?
Nimemiss kampani yangu ya Double XL, especially Mchomvu.
Yeah. Mkorofi sana na kuvurugaga sana.
Yeah.
Okay, chemistry yenu ile na unaweza kuielezeaje?
Chemistry yetu ni kitu ambacho kimetokea natural. Uzuri pia walivyo join in baadaye kina Kennedy, but still tukawa tumetengeneza team fulani hivi noma sana. So tunaendelea pale tulipoishia. Au unaniambiaje Mwijaku?
Bwana, mtu mbaya mimi I'm so happy.
Yeah.
Unajua mara ya mwisho Dozen yupo XXL, mimi ndo nilikuwa nachimbukia nafundishwa kazi in sales kule. Nakuja kule na Dozen tupige picha. Kwa hiyo nimekuwa namuona ukali wake nauona. Unakumbuka mara ya mwisho picha studio ya zamani ile? Nimekuja kuomba picha moja.
Nakumbuka.
Ile picha niko nayo hadi leo iko nyumbani Kigoma.
Yeah.
Sasa unajua mtu mwenye ufalme wake wa show za mchana anaporudi kwenye milki yake anaamua kuikusanya Bongo Flava kuifanya kitu kimoja. Mimi nikwambia wewe ndio mtangazaji ambaye unaweza kuifanya Bongo Flava kwa kitu kimoja. Ni pekee kwa sababu ni Mungu amekupa. Huwezi kusema mambo kwa mtu yoyote kwa sababu wewe unaweza kumfanya huyu na huyu akakaa pamoja na wakapika.
Shukrani.
Na ikawezekana. Huwa unasemaga tunatamani nione collab ya wewe na wewe, unakuta msanii anakwenda kufanya. Sasa unapoamua kuirudisha milki yako ya mchana na vijana wapo nyuma, nyuma una role model wa vijana wanakuangalia kama role model wengi sana. Sasa unaporudi kwenye milki yako, sisi ni wakina nani tusiheshimu milki yako? Mimi niseme kwanza najisikia faraja, najisikia faraja sana. Kwa mara nyingine faraja tena unakuja kurudisha Bongo Flava. Katikati hapa tulivuruga vuruga, lakini unarudisha Bongo Flava kwenye hadhi yake. Dozen Twanga Twizy.
Shukrani sana.
My brother.
Kwanza umeona suti yake imeandikwa
Asante sana mzee.
Huyu ni CO bwana, nitafutie afu CO kabla hujaingia Born to Shine na wadai.
B12 hapa.
Kweli?
Uliniambia Born to Shine napata ule mzula, napata ile nani, unakumbuka mara mwisho tumechat.
Nakumbuka.
Hebu piga simu moja niende pale.
Takupigia baadaye.
Limeisha, limeisha.
Sawa, kwa kumalizia haraka haraka, nakumbuka wakati unaondoka uliaga vizuri
Twanga Twizy. Mwache ende.
Yeah.
na ulisema ukamnukuu marehemu Mutahaba Ruge kuhusiana na ile kauli yake ya kwamba mtu asiyetaka yani anayetaka mafanikio lazima move aende sehemu nyingine. Na ulipowahi kuhojiwaga ukasema kama Ruge asingekuwa hayupo usingeondokaga Clouds. Leo umerudi Ruge hayupo. Vipi, unaweza ukasema vipi?
Zaidi ni kwamba Clouds ni nyumbani and it will always be home kwa sababu Clouds ndio sehemu ambayo ilinifundisha utangazaji. So sidhani kama kuna kitu kibaya mtu kurudi nyumbani. So nimerudi nyumbani and na mazungumzo mengine yalishafanyika na management. Najua tunakuja kufanya shughuli nzuri sana.
Watu wanaweza wakahisi ni kwa sababu mambo ya maslahi sana sana, kwa sababu kule waliamini ulienda kwa sababu ya maslahi, labda huenda ndo maslahi pia yamekurudisha, ama ni yale mapenzi tu na nyumbani.
This is Clouds, baby.
The big station.
You already know. Kwa hiyo dau limeongezeka of course.
Unafanyaje?
Yeah man.
Itakuwa ni hivyo, ikitokea mwingine akapanda dau utaondoka.
Atoki. Atoki.
Hayo sasa sio mazungumzo ya leo ndugu yangu Video.
Hawezi kutoka.
Baadaye tutakutana kwenye amplifier.
Hawezi kutoka.
Basi haina noma.
Hawezi kutoka.
Poa poa. Haina noma.
Hawezi kutoka. Je, hapa. Oya mnyama mmeona? Angalia plate number. Tupishe mdogo wangu.
Welcome back.
Sawa.